Wizara ya Elimu imeanzisha mpango unaonuia kuleta lishe bora katika shule za umma humu nchini. Mpango huo unaoongozwa na Baraza la Kitaifa kwa Elimu ya Wafugaji pia linapania kuimarisha matumizi ya kawi safi ya kiteknolojia katika upishi shuleni kwa lengo la kuhifadhi mazingira.
Three.
Baraza la Kitaifa la Elimu kwa Wafugaji humu nchini NACONEK linashinikiza kuwepo kwa mpango wa lishe bora utakaoboresha idadi ya wanafunzi shuleni kusoma pamoja na kupunguza matumizi ya kuni katika upishi shuleni.
If we have to go energy saving jikos or even steam cookers, we have to consider briquettes, we have to consider gas, which can be biogas, which can be LPG. This is an example of a briquette that has been produced in one of our schools where we have successfully managed to sell the idea of clean cooking technologies. And this one briquette is said to be able to cook for 3 hours.
Naibu mkurugenzi wa baraza hili Kezia Wandera, ambaye ni msimamizi wa uhakiki na ubora, alisema matumizi ya kawi safi yatasaidia katika uhifadhi wa mazingira.
Besides the food, we are also addressing the... And that is why NACONEK has worked with the World Food Program. They have developed menus and we have food ratios which have been determined, have been seen to work over time.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Usalama Ray wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang waliozuru shule ya upili ya Mbita waliwapa changamoto ya mustakabali bora.
Biggest thing that is what we call discipline. And everywhere I get an opportunity to talk to students like you, I challenge you to be disciplined. It doesn't matter how sharp you are in class.
Be good mentors to your neighbors and colleagues so that more schools, more of your own colleagues will come here to be supported so that their schools and their children and their students can also benefit.
Omolo alitoa wito kwa wataalamu wa elimu eneo hilo kutatua matatizo yanayowakabili wanafunzi kama kuacha masomo pamoja na kutafuta suluhu.
The students are like your sons. Yes, they can have their excesses, they can have their mistakes, but you owe it to them to handle them like your own.
Omolo alikuwa mgeni wa heshima katika shule ya upili ya Mbita ambako aliwaongoza wanafunzi wa awali wa shule hiyo katika mchango wa fedha za kukarabati na kununua vifaa vya kisasa katika shule hiyo.
Has given 10 million shillings towards the construction of the computer laboratory.